Naam, ni furaha ukiachia kwamba tumekuja kwa sababu ya kazi maalum ya kuhamasisha watu juu ya safari ya hija, lakini Allah tabaraka wa taala ameiumba dunia na kuiweka katika uzani maalum. Hapa tupo ndani ya ziwa Victoria na hii ni faiba maalum ambayo tumepanda, lakini pembezoni mwetu kuna mawe hayo ambayo hayakuwekwa na watu, hayakuwekwa na mtu, isipokuwa yamewekwa na Allah tabaraka taala. Tunapata nini? Hikma yake ni kwamba Allah tabaraka taala alivyotuambia ameikadiria dunia kuiweka katika mizani yake, na huu ndio mfano wake. Labda pengine unaowaona ni viongozi kutoka Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar, kutoka Bitha, kutoka kwenye kamisheni, pengine watakuwa na machache na wao kuzungumza juu ya ziara hii. Hebu tuambie, ziara hii ya hapa Mwanza imekuwa na maana gani kwako?
Kwanza hii ni ziara ya kipekee, ni ziara muhimu na ni ziara ya kipekee ya wanamwanza, jiji la Mwanza.
Naam. Naam. Alhamdulillah.
Sasa wengine ni mara ya kwanza kuona hali kama hii, kuona kwanza mandhari na culture ya Mwanza kupitia majabali, utafikiri yaliyopangwa, lakini miongoni mwa kheri na maumbile ya Allah tuyoumba, basi tunajionea mambo mbalimbali.
Naam. Mwanza. Naam. Naam.
Kwa hiyo tunashukuru kwa Allah sana, lakini kwa kweli tumefarajika kuweza kufika hapa na kuweza kujionea baadhi ya mambo, lakini mashirikiano ya wanamwanza katika kuhakikisha kwamba tumekuja kuifungua Mwanza kuhusiana na hija, kwa sababu tunajua wengi wana Mwanza wana hamu kwenda hija, lakini hawajaelewa umuhimu wa hija, ile elimu yenyewe ya hija.
Naam. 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 Naam.
Sasa sisi kwa niaba ya serikali ya Muungano na ndugu zetu wa upande wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa pamoja, kwa nia moja na malengo mamoja, tunaungana na ndugu wana Mwanza kuhakikisha kwamba mwaka huu Mwanza itarindima na itahakikisha kwamba mahujaji wengi katika mikoa ya Tanzania wanaanzia kutoka Mwanza, na wamechukua ahadi hiyo kwa kweli.
Asante.
Kwa hivyo tunasema kwamba watu waje Nyamagana kuja kuweza kuhakikisha kwamba wanajionea mambo mapya, elimu mpya ambayo wataifahamu hija kwa kila mmoja na uwezo wake, na atahiji kwa kila mmoja na uwezo wake na atahiji.
Nyamagana. Asante. Kwenye idara yako, division yako inazungumzia pia masuala ya ziara, hija, umra na ziara. Hii ni miongoni mwayo.
Hii kwa kweli kama tungekuwa tunayo kama Zanzibar, kwa kweli tungekushapata uwekezaji mkubwa sana, kwa sababu hii natural ya
Naam. Alhamdulillah. Jiji la Mwanza.
jiji la Mwanza kiutalii na manake hii hatuzungumzi utalii tunazungumzia Uislamu na utalii, waje watu waone makhlukati llahi, tumefahamiana.
Naam. Naam. Namna ambavyo pengine watu wanaishi namna hii. Hebu angalia pembezoni huku majabali au tunasema mawe yamekaa hayo. Hebu angalia utukufu wa Allah alivyoweka haya, kwa sababu sio mtu tu ambaye ameweka, au sio? Naam.
Ndio Allah anasema kul siru fil ardhi fandhuru kaifa khalaqa, tembeeni muone.
Tembeeni. Naam.
Sasa hapo unatembea unapata imani zaidi ya kusema Allah ni mkubwa na ana uwezo mkubwa.
Naam.
Tizama mambo haya, hakuna binadamu aweza kufanya.
Naam.
Kwa hivyo wana Mwanza wamebarikiwa. Kwa hivyo tunasema kwamba hongereni, lakini na sisi tumesoma mengi na tunajitahidi inshallah Allah ajalie kheri, lakini tunasema atibu rejea yetu hija kwanza.
Asante. Inshallah hija kwanza. Hebu sasa twende kwa mama yetu ambaye ni mkurugenzi wa kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana. Hebu tuambie mawili matatu.
Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ambayo kwa kweli unazidi kuamini na kusadiki kuwa Mwenyezi Mungu yupo, kwa sababu alhamdulillah tumepewa historia ya jinsi gani haya mawe yalivyofanyika, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuonesha jinsi gani yani ameiweka dunia na ameisarifu kwa vile anavyojua yeye.
Naam. Ameiweka dunia.
Kwa kweli tunashukuru na fursa ya kuja kufanya kongamano hapa, nafikiria sisi wenyewe tumeweza kuelimika kabla ile kongamano, tumeweza kuelimika kwa vitu vingi sana, na kwa sababu ofisi yetu inazungumziana kuhusiana na mambo ya ziara, tulikuwa tunawaomba yani watu wa Mwanza, sijui kama ni serikali za mitaa au nini, kuweza kuweka pia mabango ya haya historia, kwa sababu vijana alhamdulillah wanaijua historia.
Naam. Asante. Naam. Naam.
Sasa hii historia wangeweza kuitenganisha Tukapata hii historia ya kidunia lakini na historia ya dini jinsi gani ilivyo, ili watoto wetu na wao wakaja kuzidi kuelimika.
Sawa sawa.
Hata mfano kama mtu anaweza kupita mwenyewe peke yake akaweza kuweza kupata ile taaluma akaweza kusoma, kwa sababu wengine wataweza kumpata guide, lakini mwingine mwenyewe anaweza akasoma.
Asante.
Kwa hivyo ni vizuri wakaweka vile vituo maalum kwa kuweza kuielezea hii historia ya hii jiji ya Mwanza na jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyowapendelea mji wao kuweka katika hali hii.
Ndio hivyo. Sawa sawa. Asante. Bi Fatuma, nawe kiasi unajisikiaje leo kuwepo hapa na ziara hii?
Nasikia furaha, tunapata upepo wa ziwa.
Naam.
Alhamdulillah.
Asante sana. Sambamba nao yupo Sheikh Salum hapa, Sheikh Yusuf Salum. Bwana tuambie bwana, nyumbani unakotoka kule bahari ipo, bahari ya Hindi, lakini leo uko ziwani leo. Yule sato unayemla anatoka humu. Hebu tuambie, maana kila ulipofika hapa naona unapiga sato samaki nini, sato nazi tu peke yake wa mchuzi.
Kabisa kabisa. Kwanza mimi nimefarajika sana, niseme alhamdulillah rabbil alamin. Ni mara yangu ya kwanza kufika Mwanza, lakini kwa kweli nimefarajika sana, na niseme ni mmoja kati ya miji ambayo imebarikiwa neema za Allah.
Naam.
Nature yake kwa kweli ni nzuri sana, na tumefarajika, na kadri tutakapopata wasa tutazidi kutembelea, hata kama si kwa safari hizi za kidini, lakini pengine safari za kibinafsi za kuja kufanya utalii, tutakuja. Ni sehemu nzuri sana, nashukuru, asante sana.
Inshallah. Shukran sana. Naam, sambamba naye ni naye hapa Sheikh Ali Abdallah Amur.
Naam. Tayib.
Hebu tuambie, Unguja kule najua we unapiga maji bila shaka.
Naam.
Kwa maana sio kunywa, maana kupiga maji kuna namna mbili.
Tunaogelea.
Kupiga maji kuna namna ya kunywa pombe ama ndovu, lakini kupiga maji kupiga makasia, yani kuyavaa maji, kuogelea.
Naam. Na kwa kweli alhamdulillah, na mimi nishukuru kwa kufika katika mji huu wa Mwanza na nikaweza kufika mpaka katika eneo hili la ziwa.
Naam. Naam.
Ijapokuwa Zanzibar sisi kwenye maji tumezoea, yani safari hizi za kwenda huku na huku, kwa sababu tunaishi kwenye visiwa, ni vitu vya kawaida, lakini kwa neema ya mji namna ulivyo, milima ilivyo, halafu ili
Naam. Unapata experience tofauti kidogo.
yani hapa nimejifunza jambo moja kubwa sana, kwa sababu ili ziwa ukiliona kama ni bahari, lakini Allah ameufanya huu mji kuwa na milima pia kuweza kuyazuia hata haya maji yasiweze manake kuingia katika maeneo ya watu yakawaathiri watu. Haya ni maji tu yangeweza tu kutiririka, lakini Allah ameufanya huu mji uzungukwe na milima kwamba hili ziwa libakie hapa hapa litumike kwa manufaa yao, lakini pia haya maji isiwe ni sehemu ya athar kwa jamii. Kwa hiyo Allah ni kadir.
Naam.
Ndio maana tunatembea tunajifunza, na Allah akatuambia hivyo, tembeeni katika ardhi ili muone Allah namna anavyoumba, Allah namna anavyotengeneza. Kwa hivyo hapa tunajifunza vitu vingi vya kielimu manake.
Sawa, asante sana.
Asante.
Naam, moja kati ya vitu ambavyo mwaka huu vilikuwa ni vyenye kushangaza kidogo ujio wake ni ambulance maalum ya baharini au ya ziwani, na alhamdulillah leo tumekutana nayo ile pale. Ile ndiyo ambulance, yani ni boti ama niseme ni ambulance kwa sababu ya kuchukua wagonjwa kutoka labda pengine kwenye kisiwa cha Ukerewe kuja huku Mwanza mjini. Ile ndio ambulance ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alihakikisha inapatikana, inakuja Mwanza kwa sababu ya wakazi wa kisiwa hiki cha Ukerewe na maeneo mengine. Imekwisha anza kazi ile pale, sisi tumekutana nayo hapa na mashallah ipo kwenye bahari inafanya kazi. Naam, kwa hakika uongozi huu wa awamu ya sita umetukuka. Mwenyezi Mungu awahifadhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu awahifadhi viongozi wote, mawaziri, wabunge na wakuu wa idara mbalimbali, Wizara ya Afya na wengineo. Mwenyezi Mungu ambariki Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kuhakikisha huduma za afya zinafanya kazi vizuri. Leo tunaona tuna ambulance ya baharini inafanya kazi. Hakika Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye manufaa kutuongoza vizuri. Asanteni sana.